Ipo filosofia iliyokufa na haitakaa iwork, isipokuwa inawezekana ikawa ni siasa tu, lakini haiwezi ikawork, haiwezi kufanya kazi, haiwezi huwezi kuiapply. Hatuwezi, tuna usawa wa mambo kadhaa. Tuna macho mawili sawa, tuna mikono miwili sawa, tunavaa barakoa wote, tunaambukizwa virusi vya corona sawa sawa. Tuna vitu vinavyotuweka sawa. Hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema binadamu wote sawa sawa kabisa. Damu zetu zote ni nyekundu sawa. Damu ya mzungu nyekundu, ya mweusi kabisa Mwafrika naye nyekundu, wote sawa sawa sawa. Wote tuna mambo ambayo yanatufanya kuwa sawa. Lakini tunapokuja kuapply maisha kuna tofauti. Ipo tofauti ya wanafunzi 12, 120, ipo tofauti ya wanafunzi 70, ipo tofauti ya 12, ipo tofauti ya wanafunzi watatu. Na kati ya wale watatu Petro anahitajika. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, nimekuombea Petro, imani yako isitindike, ili ya kwamba ukiongoka uwaimarishe ndugu zako. Sasa kuna watu wachache ambao wanapaswa kuwepo kwenye jamii kama Petro kwa ajili ya kuimarisha wengine. Hilo usithubutu kukataa, kwa sababu kuna watu wachache kwenye familia, kazi yako ni kuchonga mdomo tu, unajifanya kwa sababu wewe una hela, unatunyanyasa na hela zako. Hajifanyi, anazo. Unajifanya wewe umesoma, unatukokota tu. Sio kwamba anajifanya, amesoma. Wewe unajua ukwenda shule na ndugu yako ameenda. Sasa kuna tofauti gani? Nini hasa? Kwa hiyo nachotaka kuzungumza, nasema kama vilivyo vidole hivi havilingani, na kwenye familia zetu na kwenye jamii tunayoishi hatuwezi kulingana. Makosa tunayoweza kufanya duniani ni kutafuta mfanano. Yaani ukianza kusaka mfanano, wanafunzi 120, 70, 12 na watatu hawawezi kufanana na Petro. Hiyo sahau. Yaani haiwezi kutokea. Lakini niliona namna ambavyo Mungu alikuwa na makusudi ya baraka. Anasema nimekuombea wewe Petro ili imani yako isitindike, na utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. Sasa kuna mambo ya msingi hapa ambayo lazima tuyaangalie kidogo. Kwanza lazima tujue tu kwamba kwenye kila familia kuna akina Petro. Lakini pia katika kila taifa kuna akina Petro. Kila society kuna akina Petro. Kila jamii kuna akina Petro. Na laiti kama ulimwengu ungelifahamu filosofia ya kimbingu, maisha yangekuwa rahisi sana sana. Lakini kwa sababu dunia na ulimwengu haujui filosofia ya kiutawala ya kimbingu, hiyo tunayosema Jesus managerial skill au heavenly managerial skill, nguvu ya maarifa ya kimbingu, namna ambavyo mbingu zinaona watu na namna ambavyo pia dunia yenyewe na wanadamu wenyewe wanavyojiona ni vitu viwili tofauti. Yesu asingeacha kanisa kwa watu 10, kwa watu 120. Hakuliacha kanisa kwa watu 70, hakuliacha kanisa kwa watu 12, hakuliacha kanisa kwa watu watatu. Aliliacha kanisa kwa mtu mmoja anayeitwa Petro. Na yeye alisema, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.